Twendeni pamoja shambani, tukavune mavuno. Tuamkeni kwa pamoja sote, tukavune mavuno. Twendeni pamoja shambani, tukavune mavuno. Tuamkeni kwa pamoja sote, tukavune mavuno. Shambani kwa Bwana mavuno ni mengi, lakini wavunaji wapo wachache. Kwa Bwana mavuno ni mengi, lakini wavunaji wapo wachache sana. Twendeni pamoja shambani, tukavune mavuno. Tuamkeni kwa pamoja sote, tukavune mavuno. Twendeni pamoja shambani, tukavune mavuno. Tuamkeni kwa pamoja sote, tukavune mavuno. Shambani kwa Bwana mavuno ni mengi, lakini wavunaji wapo wachache sana. Shambani kwa Bwana mavuno ni mengi, lakini wavunaji wapo wachache sana.
Kwa nini mwenzangu waendelea kulala? Kwa nini ndugu yangu waendelea kuketi? Kwa nini mwenzangu waendelea kulala? Kwa nini ndugu yangu waendelea kuketi? Huoni ya kwamba mazao yameharibika ovyo? Haujui ya kwamba shamba linakusubiri wewe tu? Huoni ya kwamba mazao yameharibika ovyo? Haujui ya kwamba shamba linakusubiri wewe tu? Kwa nini mwenzangu waendelea kulala? Kwa nini ndugu yangu waendelea kuketi? Kwa nini mwenzangu waendelea kulala? Kwa nini ndugu yangu waendelea kuketi? Huoni ya kwamba mazao yameharibika ovyo? Haujui ya kwamba shamba linakusubiri wewe tu? Huoni ya kwamba mazao yameharibika ovyo? Haujui ya kwamba shamba linakusubiri wewe tu?
Shambani kwa Bwana mavuno ni mengi, lakini wavunaji wapo wachache sana. Shambani kwa Bwana mavuno ni mengi, lakini wavunaji wapo wachache sana.
Jivike ngao ya imani, uzunguke duniani kote, ukawatafute kondoo na kuwarejesha. Jivike ngao ya imani, uzunguke duniani kote, ukawatafute kondoo na kuwarejesha. Iwe kwa kuhubiri neno la Mungu, nenda. Iwe kwa uimbaji, nenda ukawarejeshe. Iwe kwa kuhubiri neno la Mungu, nenda. Iwe kwa uimbaji, nenda ukawarejeshe. Thawabu yako iko mbele za Mungu. Ukifanya kazi ya Mungu kwa bidii, thawabu yako iko mbele za Mungu.
Ukifanya kazi ya Mungu kwa bidii. Jivike ngao ya imani, uzunguke duniani kote, ukawatafute kondoo na kuwarejesha. Jivike ngao ya imani, uzunguke duniani kote, ukawatafute kondoo na kuwarejesha. Iwe kwa kuhubiri neno la Mungu, nenda. Iwe kwa uimbaji, nenda ukawarejeshe. Iwe kwa kuhubiri neno la Mungu, nenda. Iwe kwa uimbaji, nenda ukawarejeshe. Thawabu yako iko mbele za Mungu. Ukifanya kazi ya Mungu kwa bidii, thawabu yako iko mbele za Mungu. Ukifanya kazi ya Mungu kwa bidii.
Inatupasa tuamke tuifanye kazi ya Mungu, wakati utufao na wakati usiotufaa, tuamkeni. Inatupasa tuamke tuifanye kazi ya Mungu, wakati utufao na wakati usiotufaa, tuamkeni. Inatupasa tuamke tuifanye kazi ya Mungu, wakati utufao na wakati usiotufaa, tuamkeni.
Jaribu la mke wa Potifa kwa Yusufu alikumfanya Yusufu aibadili nia yake. Alisimama imara, alisimamia imani yake kwa uaminifu wa Mungu wake. Jaribu la mke wa Potifa kwa Yusufu alikumfanya Yusufu aibadili nia yake. Alisimama imara, alisimamia imani yake kwa uaminifu wa Mungu wake. Jaribu la mke wa Potifa kwa Yusufu alikumfanya Yusufu aibadili nia yake. Alisimama imara, alisimamia imani yake kwa uaminifu wa Mungu wake. Jaribu la mke wa Potifa kwa Yusufu alikumfanya Yusufu aibadili nia yake. Alisimama imara, alisimamia imani yake kwa uaminifu wa Mungu wake.
Maana uovu wetu umetufarakanisha sisi na Bwana. Maana matendo yetu yametutenga mbali na uso wa Bwana. Maana uovu wetu umetufarakanisha sisi na Bwana. Maana matendo yetu yametutenga mbali na uso wa Bwana. Na mikono yetu imetiwa unajisi kwa damu, Tukumbukeni toba kwa Bwana. Na mikono yetu imetiwa unajisi kwa damu, tuikimbieni dhambi, tukumbukeni toba kwa Bwana.
Hii wokovu ndiyo dira halisi halisi ya Mkristo, ya kwamba ya mwenda mbinguni ni matendo yake yawe safi. Hii wokovu ndiyo dira halisi halisi ya Mkristo, ya kwamba ya mwenda mbinguni ni matendo yake yawe safi. Kama tunatamani na wengine wawe kama sisi, wafuate nyayo zetu, lazima tuonyeshe uzuri wa matendo yetu mbele za Mungu. Kama tunatamani na wengine wawe kama sisi, wafuate nyayo zetu, lazima tuonyeshe uzuri wa matendo yetu mbele za Mungu. Hii wokovu ndiyo dira halisi halisi ya Mkristo, ya kwamba ya mwenda mbinguni ni matendo yake yawe safi. Hii wokovu ndiyo dira halisi halisi ya Mkristo, ya kwamba ya mwenda mbinguni ni matendo yake yawe safi. Kama tunatamani na wengine wawe kama sisi, wafuate nyayo zetu, lazima tuonyeshe uzuri wa matendo yetu mbele za Mungu. Kama tunatamani na wengine wawe kama sisi, wafuate nyayo zetu, lazima tuonyeshe uzuri wa matendo yetu mbele za Mungu.
Tunapaswa tuwe kama Yusufu, tuwe. Tunapaswa tuwe na moyo wa ushujaa, tuwe. Tunapaswa tuwe kama Yusufu, tuwe. Tunapaswa tuwe na moyo wa ushujaa, tuwe. Moyo usiotamani kulichafua hekalu la Mungu, moyo usiotamani mambo ya mwili, moyo usiotamani kulichafua hekalu la Mungu, moyo usiotamani mambo ya mwili. Sisi tumekuwa chombo cha kumtumikia Bwana, sisi tumekuwa kielelezo. Sisi tumekuwa chombo cha kumtumikia Bwana, sisi tumekuwa kielelezo. Sisi tumekuwa chombo cha kumtumikia Bwana, sisi tumekuwa kielelezo. Sisi tumekuwa chombo cha kumtumikia Bwana, sisi tumekuwa kielelezo cha kusomeka kwa mataifa, kwa mataifa, cha kusomeka kwa mataifa, kielelezo cha kusomeka kwa mataifa, kwa mataifa, cha kusomeka kwa mataifa, kielelezo cha kusomeka kwa mataifa, kwa mataifa, cha kusomeka kwa mataifa, kielelezo cha kusomeka kwa mataifa, kwa mataifa, cha kusomeka kwa mataifa, kielelezo Namna ya uovu wowote, mwisho tutaichafua barua inayosomwa na mataifa. Tusichangamane na kila namna ya uovu wowote, mwisho tutaichafua barua inayosomwa na mataifa.
Makofi mazuri, makofi mazuri kwa jina la Yesu Kristo. Asante, asante, asante kwa ajili ya nafasi hiyo wanakwaya. Mungu wa amani awabariki sana. Mpe Bwana makofi tena mazuri kanisa. Halafu salimia jirani yako, mweleze jirani, inapendeza kuwa uweponi mwake Bwana. Salimie yeye na asipo smile, uambie kwamba unajua mimi nitakosa kuwa jirani yako, nitahama nitafute jirani mwingine. Na unajua kuishi mahali bila jirani ni balaa mno. Ambie hivyo, kukaa mahali bila jirani ni hatari. Patia Bwana makofi na vigelegele. Naomba tusimame tunapokaribisha kikundi cha sifa ili tuweze kuwa na nafasi ya kutukuza Mungu, kuinua Mungu, inakuwa ni baraka jamani. Hallelujah. Unajua, ninaona kwamba sometimes haitakani wewe kujikokota sana. Ikifika wakati wa kumtukuza Mungu, jitume kama askari. Mmewahi ona president wakati anafika mahali? Mnaona vile maaskari wanakimbia? Hata wacheza boli wakicheza boli, unapata mashabiki wameburudika tu kwa kiwanja. Yaani wanahakikisha kwamba wamechangamsha wachezaji. Sasa ikiwa upande wa Mungu ni vizuri sana kufurahi, kwa sababu Mungu atakupa wewe tabasamu na atakujalia mambo mazuri. Wacha niulize jirani yako, tabasamu na uappreciate huyo jirani, high five, na uambie kwamba Bwana akubariki mpaka ufike mahali ambapo unakuwa
Amen. Wapi shangwe tena na vigelegele ni kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Haleluya. Neno la Bwana linasema kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Sema kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Sijasikia kwa sauti. Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Alafu inasema tena kila kitambaacho na kitembeacho kimsifu Bwana. Haleluya. Tuko tayari kumsifu Bwana. Tuko tayari kumsifu Bwana. Wapi shangwe na vigelegele? Haya, unapiga tu makofi yako namna hiyo. Wapi shangwe na vigelegele? Viumbe vyote
Mikono juu. Tunaenda na maringo tu kidogo. Cheza. Mikono juu tena. Sijawaona, sijawaona, sijawaona. Twende. Ni wa uwezo, ni wa ushindi. Twende hivi sasa. Cheza. Anasema anajibu twende. Ni muweza yote kweli, haleluya, ni Muumba wetu. Twende. Hakuimba tunaimba kwa neema. Twende. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Hakusoma tunasoma kwa neema. Twende. Ongeza kama ringo kidogo, sija kuona. Hey. Ndoa uko nayo kwa neema. Watoto uko nao kwa neema. Ana kazi uko nayo kwa neema. Na pesa uko nayo. Huyu Mungu wetu anajibu ni muweza yote. Anasema anajibu ni muweza yote. Huyu Mungu wetu anajibu ni muweza yote.
Kwa uzima. Ani nani eh? Yesu eh. Who has the final say? I say, who has the final say? Jehovah turned my life around. He make a way Ya kuvuka mto, kitaka kuona ngambo ya pili, njoo kwake Yesu nawe uokolewe. Pole pole tu, ambia jirani, tafuta mtu, tafuta mtu, tafuta mtu jamani, mueleze, mueleze, mueleze vizuri. Njoo kwake Yesu, njoo kwake Yesu uokolewe. Yesu ni daraja ya kuvuka mto, ukitaka kuona ngambo ya pili, njoo kwake Yesu na wewe. Tafuta mtu, tafuta mtu. Ah, Yesu ni daraja ya kuvuka mto, ukitaka kuona ngambo ya pili, njoo. Ah, weka mkono twende tu namna hii. Ah, ah. Wapi shangwe wa mama eh? Ah. Yes. Jesus. Nimo ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu naburudika. Hey, burudika kivyako tuone. Ah. Nimo ndani ya Yesu ninaburudika, nimo ndani ya Yesu mimi ninaburudika. Nimo ndani ya Yesu naburudika. Wamama wale wazuri ni wale wameokoka, wamo ndani ya Yesu leo wanaburudika. Ah, mimi ninaburudika. Mimi ninaburudika. Ninaburudika. Leo ninaburudika. Sisi tunaburudika. Tuko pale tunaburudika. Ah, cheza, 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 cheza. Is Jesus number 4? Is Jesus number 3? Is Jesus number 2? Tujibiane jamani. Is Jesus number 4? Is Jesus number 3? Is Jesus number 2? Is Jesus number 1? Yes, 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 yes. Number 1. Number 1. Number Jesus. And number 1. And number 1. And number 1. Jesus. And number 1. And number 1. And number 1. Jesus. Ah. Jesus. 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 Turn, turn. Ah. Ah. Turn. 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 Ah. Jesus. Is Jesus number 4? Is Jesus number 3? Is Jesus number 2? Is Jesus number 4? Is Jesus number 3? Is Jesus number 2? Is Jesus number 1? Yes, yes, yes. Number 1. Number 1. Number Jesus. And number 1. And number 1. And number 1. Jesus. Turn it. Turn.
Sijakuona. Haleluya, weka mikono juu, mwambie tu Bwana asante kwa ajili ya mchana wa leo. Asante kwa yale ambayo umefanya kwa maisha yangu. Asante hata kwa yale ambayo hujafanya. Baba, ninajua utafanya kwa sababu wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mungu wa uzima, moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza. Yesu, Mungu wa uzima, oh, maisha yangu inakutamani wewe Baba, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza. Baba, mimi bado ninakuamini kwa yale umefanya, hata kwa yale bado hujafanya, mimi bado nitakuamini Yesu. Mwambie Baba, mimi bado nitakuamini, mimi bado ninaamini neno lako. Wewe uliyetenda jana, utatenda leo. Wewe uliyetenda kwa wakati ule, oh Yesu, oh Baba, oh. Mungu wa uzima, Yesu, moyo wangu wa kutamani Baba, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza. Mungu wa uzima, oh Baba, maisha yangu ya kutamani Baba, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza. Mungu wa uzima, Yesu, watoto wangu wakutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza. Mungu wa uzima, Mungu wa uzima, wakutamani Baba, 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 Baba. Mungu wa uzima, Mungu wa watu wote, maisha yao ya kuhitaji Yesu, hata kama mambo ni magumu. Waweza tu maneno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Waweza tu maneno la uzima libadilishe yote, maisha yangu yote, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Waweza tu maneno, waweza tu maneno, Yesu, libadilishe situation ambayo niko nayo, hata usipofanya bado mimi nitakuamini, bado nitaamini neno lako Yesu. Nitaamini, bado nitaamini Mungu wangu ukiniponya Yesu, nitaamini. Mungu wangu, hata usiniponye Yesu, bado nitaamini. Oh, ukiniinua Yesu wangu, nitaamini. Yesu, hata usiniinue hapa chini Baba, bado nitaamini. Nitaamini, Naamini miujiza yako leo hapa. Naamini uponyaji wako Yesu. Oh Baba, ninakuamini Yesu. Mimi nitaamini Baba, bado nitaamini. Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usiloliweza? Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno. Maisha ambayo unapitia saizi Baba, hakuna usiloweza. Hali ngumu ambayo niko nayo Yesu, usiloweza. Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno, Yesu wangu, hakuna usiloweza. Yesu, je, kuna neno gumu lolote usiloweza?
Mtakatifu wa watakatifu, tumesikia Bwana ukitushauri. Kweli hakuna neno ambalo wewe huwezi kuliweza. Hata kama mambo yatakuwa magumu, bado tutaamini wewe Baba. Tutakuamini Jehova katikati ya mawimbi, tutakuamini katikati ya dhuruba. Baba, sema neno, sema neno katika ndoa zetu, sema neno katika ibada zetu, sema neno kwa wamama, sema neno kwa wazee. Maana Baba umemtia mtumishi wako mafuta, umutumie Jehova ili utulize mawimbi ambao shetani amesukuma katika maisha yetu, kwa sababu ni Mungu wa miujiza. Oh Mungu, ulisema neno kwa wale waliokuwa wanabeba maiti, sema kwa wakati huu. Baba, sema kwa wakati huu. Fungua masikio yetu ya kiroho tusikie kutoka kwa mtumishi wako. Kwa jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba. Na kanisa tuweke mikono yetu juu, tushangilie. Haleluya! Amen.
Asante, asante mchungaji. Praise and worship. Hebu tusimame. Tusimame zote. Sijui Mungu anataka kufanya nini, lakini tungoje vile anataka. Nataka tuimbe wimbo moja, alafu tasoma scripture, tutaomba ya kusema Bwana atulize nini? Mawimbi na bahari. Anaweza kutuliza. Kama alituliza wana wa Israeli wakapeana njia kwa bahari, anaweza kutuliza hali yako na hali yangu. Naweza kuweka hiyo wimbo hapo. Praise and worship, mtuongoze.
Tukiendelea kuomba na ya Mungu kwa maisha yetu.
Hallelujah. E Bwana, tunakuja kwako, twaomba uturehemu. Watoto wako tu miguuni pako, tunalia kwa ajili ya mateso tunayoona tunapitia dunia hii. Majirani wametugeuka sisi, hata mandugu wamekuwa maadui, wanatutesa kila usiku, kila kuchao. Kimbilio letu ni wewe, kimbilio pekee ni wewe, kimbilio letu ni wewe, oh, kimbilio pekee ni wewe Bwana. Uwezo sisi twakutambua, tukilemewa tunajificha kwako. Wewe ni mwamba nasi tu chini yako, ukitamka jambo linatendeka, hata mapepo yote yatawanyika. Nyosha mkono, tuliza bahari. Mwenye uwezo sisi twakutambua, tukijificha kwako. Wewe ni mwamba nasi tu chini yako, ukitamka jambo linatendeka, hata mapepo yote yatawanyika. Nyosha mkono, tuliza bahari. Mwenye uwezo sisi twakutambua, tukilemewa tunajificha kwako. Wewe ni mwamba nasi tu chini yako, ukitamka jambo linatendeka, hata mapepo yote. Nyosha mkono, tuliza bahari. Oh, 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 Yesu. Kuna wengi wamepoteza wapendwa wao kwa sababu ya mali. Kuna wengi wamepoteza mali yao kwa sababu ya wivu. Kuna wengi wamepoteza mimea yao shambani na biashara zikaangushwa. Kimbilio letu ni wewe, ni wewe. Oh, kimbilio letu ni wewe, kimbilio pekee ni wewe Bwana. Mwenye uwezo sisi twakutambua, tukilemewa tunajificha kwako. Wewe ni mwamba nasi tu chini yako, ukitamka jambo linatendeka, hata mapepo yote utawanyika. Nyosha mkono, tuliza bahari. Mwenye uwezo sisi twakutambua, tukilemewa tunajificha kwako. Wewe ni Baba, Yesu wangu, ukitamka jambo linatendeka, hata mapepo yote utawanyika. Nyosha mkono, Yesu, tuliza bahari. Mwenye uwezo sisi twakutambua, tukilemewa tunajificha kwako. Wewe ni mwamba nasi tu chini yako, ukitamka jambo linatendeka, hata mapepo yote utawanyika. Nyosha mkono, tuliza bahari.
Amen. Sunday. Baba, tuliza bahari, kila bahari. Kila mahali kuna bahari ukatuliza. Tuliza katika jina la Yesu. Bahari ya magonjwa tuliza. Bahari ya umaskini tuliza. Bahari ya magonjwa tuliza. Bahari ya aibu tuliza. Bahari wa kila aina tuliza. Bahari pa kukosa amani tuliza. Tuliza, tuliza, tuliza. Tuliza, tuliza, tuliza Bwana. Tuliza siku ya leo Bwana. Mahali kuna mapepo tuliza. Haribu kila uharibifu katika jina la Yesu.
Wewe ni Bwana na hakuna Mungu mwingine.
Amen.
Na ni katika jina la Yesu watu wa Mungu wakasema amen.
Amen.
Tumpe Bwana makofi.
Hallelujah.
Sunday, God bless you.
Amen.
Tasoma, tukae tusome neno la Mungu kwa dakika chache. Sunday praise and worship, Sunday vijana. Sunday watu wa Mungu umefika. Tunatafuta uso wa Mungu. Tutarudi kukula chakula kama iko, kama hakuna Mungu atapeana. Lakini hapa lazima tufanye kazi ile Mungu ametulete. Ametuita tufanye kazi yake. Musa alifanya kazi yake, Joshua akafanya, Abraham akafanya, Isaac akafanya, Ana alifanya, ingawa hakuwa na watoto lakini Mungu alimpa watoto. Kuna kitu Mungu atafanya kwa mtu hapa katika jina la Yesu. Kuna mtu kitu Mungu anafanya. Kama ingekuwa mkutano yangu haiwezi, lakini kwa sababu ya mkutano wa Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, pokea kile Mungu anaenda kufanya katika jina la Yesu. Tutasoma juu ya the pain of poverty.
Uchungu wa umaskini.
Umaskini ni kuna uchungu. There is pain in poverty.
Kuna uchungu katika umaskini.
And then also number 2, tutaendelea na Mature Prayers is the key to real joy and prayer.
Maombi ya ukomavu ndio funguo kwa furaha ambayo ni ya kweli.
Kwa sababu ya saa inaelekea haraka, let's go to kitabu cha Mhubiri 5 mstari wa 2.
Tasoma vile maandikwa: usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu. Kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe upo chini, kwa hiyo maneno yako na yawe machache.
So Biblia inatuonyesha, inasema ya kwamba usiseme maneno. Kwanza, use of the word of God.
Kutumika au kutumia kwa neno la Mungu.
The use of the word of God.
Kutumika au kutumia neno la Mungu.
The word of God goes, the word and the prayer goes together.
Maombi na neno yanaenda pamoja.
So wakati tunaambiwa, mhubiri anatuambia ya kwamba we have, anasema usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako wakati uko katika kanisani. Maneno ambayo inatoka kinywa chako ni muhimu. Mara mingi mimi pia nimesema maneno kwa pulpit ambaye ya ujinga, na Mungu baadaye ananikosoa. Kwa hivyo mhubiri anasema usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu. Hapa kuna watu Mungu atapromote. I want to tell you that.
Nataka nikwambie hiyo.
Kuna watu Mungu atapromote hapa.
Amen.
And I've also told you, kabla Mungu hajaniita hapa mtaona watu wamebarikiwa katika jina la Yesu. I'm not doubting.
Hallelujah. Amen. Amen.
Because Mungu kama alinitoa kwa matope, atakutoa wewe kwa matope.
Amen.
Atakutoa kwa mali wewe yuko asubuhi ya leo.
Amen.
Na kama unaamini, kabla tujaondoka dakika mbili unasema amen, I receive.
Amen.
Kama ni nguvu, mwambie Bwana nipe nguvu ya kutosha.
Amen.
Kama ni mambo ya mahitaji, mwambie unipe mahitaji ya kutosha.
Amen.
Wewe ukufi leo, utaishi katika jina la Yesu.
Amen.
So usiseme maneno ya ujinga. Don't speak foolish words.
Usiseme maneno ya ujinga.
Hapa ni pale ambao Mungu anatembelea watu. Mungu anazungumzia mtu hapa. How many people believe ya kwamba Mungu anazungumza?
Amen. Hallelujah.
Yes, Mungu akuzungumzie.
Amen.
Ukiwa barabara akusungumuzie.
Amen.
Ukiwa kwa biashara akusungumuzie.
Amen.
Ikiwa unalala akusungumuzie. Ikiwa unaendesha gari akusungumuzie.
Amen.
Ikiwa unapika akusungumuzie.
Amen.
Wale Mungu anasungumzia watashinda.
Amen.
Shetani apenda asipopenda watashinda.
Amen.
Shetani apenda asipenda atashinda. Mchawi apenda apenda atashinda.
Amen. Hallelujah.
We are serving a mighty God
Tunamtumikia Mungu mkuu
who can promote us, who can promote our children.
ambaye anaweza pandisha vyeo watoto wetu.
Unaweza kuja umekuwa maskini, lakini Mungu asubuhi ya leo amechange
Hallelujah.
Amechange ile inaitwa ladder ile. Kama ilikuwa chini, nini yako ilikuwa chini, kama matumaini yako ilikuwa chini, na Mungu anapendua.
Amen.
Anaweka juu katika jina la Yesu.
Amen. Hallelujah.
Yule mama alikuwa mtoto yake peke yake. Yesu allocate yeye. Kulikuweko na wale wengi ambao walikuwa hata watoto yao walikufa, hawajasemwa kwa Biblia. Lakini ukiwa mama ambaye una imani na unamwambia Mungu nionekanie, sipendi, sitaki Mungu nipotee kwa njia yako. Na Mungu alilocate yule mama. Mama ya mtoto mmoja peke yake. Mungu akuhurumie siku ya leo, akupe huruma yake.
Amen.
Huruma ya Mungu si ya wanadamu, sio ya serikali, sio ya kanisa.
Amen. Amen.
Ni huruma yake peke yake.
Amen.
Maisha ya mwanadamu imejaa na challenges. Ayubu anasema mwanadamu yeyote ambaye amesaliwa na mwanamke imejaa matatizo. So usiseme maneno ya ujinga mbele za Mungu, kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe uko wapi? Chini. Kwa hiyo maneno yako na yawe nini?
Machache.
Machache. Mwambie Mungu what you need. Sio maneno haina maana. Mungu hakutupatia mdomo, dada yangu na ndugu yangu, ili tutumie kwa ujinga. Alitupa tutumie kwa kukula na kusema maneno ya kubariki watu na maneno ya kubariki watoto yako.
Amen.
Watu watakuona ufai, lakini Mungu anakuona unafaa.
Amen.
Na Mungu wa mbinguni anakuona unafaa, akusaidie.
Amen. Hallelujah.
Akutoe kwenye mahali ulipo.
Amen.
Sababu Mungu anakutanisha watu. Kuna ndugu mmoja hapa ambaye ameomba Mungu kwa kesi yake imepotezwa kwa miaka mingi. Lakini unajua Mungu anajua namna ya kufanya connection. Na hiyo kesi ilikuwa imeuzwa, imepotea. But you see, ukiamini Mungu, Mungu anafufua. Na hiyo kesi ilifufuliwa na Mungu. Na yeye anatumika na watoto yake anatumika na bibi yake anatumika. Mungu hawezi kuacha mtu kama huyo. Hawezi kuacha.
Amen.
Na mwisho Mungu akafanya connection. Na kesi ikawa positive. Ilikuwa imekufa mara mbili mara tatu. Hiyo ndio Mungu tunatumikia hapa.
Amen.
So kama hajatoa ushuhuda, atakuja kukutolea ushuhuda. I'm saying what God can do, not what man can do.
Nasema kile Mungu anaweza kufanya sio mwanadamu.
May God do something extraordinary katika maisha yako.
Mungu afanye kitu zaidi ya kawaida katika maishani mwako.
Na by the way, kuna kitu Mungu amefanya extraordinary siku nyingine kwako. How many people wanasema siku moja Mungu alifanya?
Amen.
Afanye mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba afanye tena.
Hallelujah.
Akutembelee.
Amen.
Unaweza kupitia. So lazima usifanye maneno mengi au maneno, usisukumushe maneno mengi. Scripture nyingine tunataka kusoma Isaya 59:21.
Tena katika habari zangu Hili ndilo agano langu nao, asema Bwana. Roho yangu iliyo juu yako na maneno yangu niliyoyatia kinywani mwako hayataondoka kinywani mwako, wala kinywani mwa wana wako, wala kinywani mwa wajukuu wako, asema Bwana, tangu leo na hata milele.
Mungu anamwambia Waisraeli kupitia kwa Isaya prophet, maneno yangu nimeweka ndani ya moyo wako isiondoke. Isiondoke hata pamoja na watoto yako. Isiondoke pamoja na hata ile grandchildren. Isiondoke. Katika habari zangu hii ndiyo agano langu, aseme Bwana, roho yangu iliyo juu yako na maneno yangu iliyo kinywani mwako hayataondoka kinywani mwako, wala kinywani mwako, wala wana wako, wala kinywani mwa wajukuu wako, aseme Bwana, tangu leo na hata leo. Inaanza leo tarehe 15. Neno la Mungu siondoke katika kinywa chako. Idumu katika ndani ya kinywa chako.
Amen.
Iwe kila saa unapoamuka neno la Mungu iko ndani ya kinywa chako.
Amen.
Maneno ingine ya ibilisi Mungu anaondoa. Neno la Bwana idumu kwako, kwa watoto, hata kwa wajukuu na vichukuu katika jina la Yesu.
Amen.
Kama unaamini unasema amen. Ninapokea.
Amen.
Na Mungu atakupa nguvu. Wale ambao wanatembea na Bwana wataona uzuri wa Mungu.
Amen.
Na sisi tuko hapa, pesa sio uzuri, pesa ni pesa inakuja. Mungu atakupa pesa. Pesa cannot answer everything, lakini pesa ni ya kutumika kwa kazi ya Mungu na kusaidia watu. Na Mungu akupatie hiyo neema. Akuchalie kuanzia leo na kuendelea.
Amen.
Akuchalie katika jina la Yesu. Aondoe umaskini, asafishe mikono yako.
Amen.
Na aweke rasilimali ndani ya maisha yako. Aweke matumaini katika maisha yako. Aweke hekima ndani ya maisha yako. Akupe ushindi kila siku.
Amen.
So umaskini ina uchungu. Jabez aliomba. Jabez maana yake ni yule alizaliwa na uchungu. Mama yake alizaa kwa uchungu, lakini alifika mahali akasema uchungu lazima iondoke. Na akaomba Mungu akasema, Bwana unibariki kuondoa uchungu. Unibariki, kisha nibariki, hakusema kunibariki, unibariki kweli kweli. Kisha nibariki kweli kweli, mkono wako iwe juu yangu. Kisha mkono yako iwe juu yangu ili maadui wasiniue na kuninyang'anya mali yangu, ukaongeza eneo langu. Mungu anaweza ya kuongeza, kupanua wewe. Na kupanue leo katika jina la Yesu.
Amen.
Apanue wewe kila mahali unakapoenda. Apanue nyumba yako. Apanue hekima na maarifa.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Tumia neno la Mungu kwa njia inayempendeza. Hebrews chapter 5 verse 13 to 14.
Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima, ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya.
Mtoto hawezi kuelewa mapema mabaya na mazuri. Wakristo ambaye hawajakomaa, Wakristo ambaye kazi yao ni kufikiria kushiba ni baraka peke yake. Hajui kuna wakati huwezi kushiba, lakini kuna Mungu anakutumia kwa mambo makubwa. Kwa hiyo maneno ya kitoto ya kuwa Mkristo mtoto, Mungu atusaidie aondoe leo tarehe 15. Maana Hebrews anasema maneno ya kupambanua mabaya na mazuri ni ya watu wazima, mature Christian. Watu ambao wameomba, wameweza kufunga na kuomba, wanauliza Mungu, nikitembea njia hii itakuaje? Anaona Mungu anaonyesha mambo ya watoto yake, maisha yake.
Kile kilicho kibaya anaanza kuomba na mazingira Mungu anaanza kubadilisha. Kwa hiyo lazima uelewe ni nini unahitaji kufanya kabla Mungu hajazungumza na wewe. Mambo ya utoto ni wale wa Kristo ambaye ni wachanga. Kwa kitu kidogo wameanza kukasirika, kwa kitu kidogo wamesema hata nitawacha kanisa. Ukiwacha kanisa ni faida ya nani? Wewe ukuje kanisa kwa sababu yangu, mimi sikuja kwa sababu yako, mimi nakuja kwa sababu ya Mungu, si ndio? Unakuja kwa sababu ya Mungu. Lakini mtu Mkristo ile mchanga atasema hata kwaya nimewacha. Zamani niliwaambia, nilikuwa na missionary Moa rafiki yangu, nikauliza nilikuwa nataka pesa kwa ndugu zangu. Akaniambia niko na pesa lakini ya watoto yangu wanasoma kule, kuna AIC kule Kichape. Akasema I have the money but I cannot give you for your brothers. Nikauliza nitafanya nini, akaniambia omba Mungu. Nikaona kumwambia mimi kuomba Mungu, nikaona kama amenitukana. Because I was a child.
Sababu nilikuwa mtoto.
I was a baby Christian.
Nilikuwa Mkristo ambaye bado ni mtoto.
Sikuelewa maombi inapeleka mtu mbali. Akaniambia, nikamwambia naona kama mimi nitaresign. Akaniambia rudia, unasema nini? Nikasema nataka kuresign. Akasema si resign, nani alikuita? Mimi sikuita wewe.
Jiuzulu tu.
Na nikafikiria alikuwa anaenda kuokopa. Badala ya kuokopa akaniambia wewe resign, toka. Na akaenda kaingia kwake. Nilitembea wiki hiyo yote nikaonekana kama mtu anatembea uchi. Maana naonekana roho ya Mungu ilifanya nini? Ilitoka. Because niliamini mwanadamu. Na wakati Mungu aliponirudia, nilienda kuomba msamaha. Kama singeomba msamaha, singesimama mbele yenu siku ya leo.
Amen. Amen.
Kwa hiyo utoto, Mkristo ambaye hajakomaa, maneno yake ni ile ya mwanadamu. Hana ile hekima, hana ile ukomavu, hana ile mature. Maneno yake ni ya kitoto. Isaya 42 mstari wa 40, mstari wa 18 mpaka 20.
Sikilizeni enyi viziwi, tazameni kipofu mpate kuona. Ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu, au aliye kiziwi kama mjumbe wangu nimtumiaye? Ni nani aliye kipofu kama yeye aliye na amani? Naam, kipofu kama mtumishi wa Bwana. Unaona mambo mengi, lakini huyatii moyoni. Masikio yake ya wazi, lakini hayasikii.
Yeah. So yule Mkristo ambaye hajakomaa kwa maombi ni Biblia inaita nini? Kipofu, sio?
Kipofu.
Unaona, anasema sikilizeni enyi visiwi. Visiwi ni wala wasikii, si ndio? Hiyo ni Mkristo mtoto, Mkristo ambaye hajakomaa kwa maombi. Anaambiwa kuja kwa maombi, funga na kuomba, haelewi. Lazima kama chakula ni kama dunia imekwisha. Enyi visiwi, tazameni enyi vipofu. So hawa wanafananishwa na vipofu, wanafananishwa na visiwi. Hawaoni hatari. Kuna watu hapa hawaoni hatari, na kuna watu hapa wanaona hatari. Kuna watu hapa roho ya Mungu anasukumusia, spirit of discernment. Na kuna watu wanaona maisha ni kawaida. That is why unaona Mkristo unakaa naye kwa karibu na jirani yako, baada ya mwaka mmoja vitu mingi amefanya, na wewe bado yuko pale pale, because kasi yako, imani yako ni chini kabisa, ni ya utoto. Mstari wa ngapi hiyo? Ilikuwa 18 peke yake.
18 hadi 20.
Ehe, 20 nasema, 19 nasema, ni nani aliye kipofu ila mtumishi? Hawa watu wa Waisraeli Hawa walikuwa ni watumishi wa Mungu, hakuwa watu ya dunia. Walikuwa ni wale waskofu, wale ambao wanaitwa wachungaji. Lakini walikuwa kipofu. Hawakuona yale Mungu anafanya. Anasema ila watumishi wangu aliye kisiwi kama mchumbe wangu ni mtumae. Ni nani aliye kipofu kama yeye aliye na amani? Naam, kipofu kama mtumishi wa Bwana. Hao walikuwa ni watumishi wa Bwana, lakini walikuwa vipofu. They don't see anything. Sasa sijui unaona nini, unaona nini? Ukiona vitu vinafanyika kwa dunia, unaona mtoto ya mtu, juzi tumeona msichana ya mtu, kijana anakimbiza, anachoma kisu. Siku hizi shetani amelete silaha, roho ya wale wa ndugu zetu ambao wanatumianga vikisu kuchoma watoto ya watu. Mtoto ya mtu anakimbizwa na kisu openly mbele ya watu. Hawa ukiona hizo vitu na wewe uchukui jukumu ya kuomba na kuuliza Mungu aepushe anything ambaye shetani anaweza kuleta. Aepushe katika nyumba yako, isikuje kwa nyumba yako. Kifo isikuje kwa mlango yako. Wewe mwenyewe unaweza kataa mambo ya kifo na haitakuja.
Amen.
David alikataa akasema nitaishi mimi sitakufa. Akamwambia Mungu, mwenye kukufa ana faida gani kwako? Hawezi kukusifu kama vile umesifu Mungu. Unajua vile umesifu Mungu namna hii, kuna kitu Mungu atafanya kwa maisha yako. Ameongeza neema katika maisha yako.
Amen. Amen.
Vijana nimeona huko wanasifu Mungu. Wanapoendelea kusifu Mungu, Mungu anafungulia njia. Unaweza kwenda kutafuta kazi na wanataka pesa. Kuna kijana mmoja hapa mnakumbuka alikuwa anakuja, alikuwa driver yake zamani, alikuwa driver yangu, lakini alikufa na ugonjwa hii ya ukubwa hiyo. Alafu kijana tumekuwa naye hapa, alikuwa anakuja kwa kesha. Siku nyingine akapikwa njiani. Alikuwa anakuja, anaenda kwa Moi tu hapa, akaniambia pastor, uniombee, unipatie pesa niende kujaribu. Wengine waliongana 300, yeye hakuwa na chochote, lakini alichukuliwa. Anaitwa Simbiri, mnajua yeye. Mungu atakutetea na kutetea mtoto yako. Huwezi kukaa hapa na wewe utoke na mkono mtupu. Mungu si mtalimu.
Hallelujah.
Mungu ni Mungu wa kuona kile unafanya.
Amen.
Unapochezea yeye atakuinua, maisha yako itakuwa bora.
Amen.
Shangilia Yesu vijana pale.
Amen. Hallelujah. Amen.
Sisi hatuko hapa kwa bure. Mungu anatenda miujiza.
Amen.
Wewe utaitwa a great woman, a great man. Mungu atakusaidia kabisa, atakupigania.
Asante Yesu. Amen.
Wengine watapotea lakini wewe utaishi, maana Mungu wa mbinguni amekuinua.
Amen.
So hatuwezi, lazima tuache mambo ya kuwa vipofu. Lazima imani yetu iongezeke hata kama tunapikwa na watu. Kumbuka Mungu ni mkubwa kuliko chochote. Wacha maadui wawe wasanyane, lakini one with God is the majority.
Amen.
Ukiwa na Mungu wewe peke yako umeshinda. Na Mungu akupe shinda, akupe ushindi katika jina la Yesu.
Amen.
Maisha yako ipatilike kuanzia leo.
Amen.
Na ukiingia kwa nyumba yako, mwambie Mungu, hii nyumba hali hii nashukuru kwa hii nyumba, lakini naona kama kuna pale pengine ya muhimu kuliko hapa. Mwambie yeye na atakufanyia. Yeye atatenda.
Amen.
Sisi hatukuheshimiwa, tulikuwa naonekana ni bure. Kama si neema ya Mungu, watu wangetuheshimu. Leo hii kuna watu, ile wachungaji wakubwa bishop wanapika, wana vitu ya kufanya, wanataka niwe na wao nifanye nini? Ni kwa sababu hakuna mtu ambaye anataka mtu maskini. Maskini hana rafiki. And that is why the Bible says the pain of poverty.
Uchungu wa umaskini.
Nataka nirudi hapa alafu niombe saa hizi. So tuache mambo ya kuwa kipofu, tuwe machua, tusikie sauti ya Mungu, tusome neno la Mungu, tuelewe, tumachue. Tufunge na kuomba kila siku na Mungu atatusaidia. Tuende, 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 tuende.
Let's go kidogo, nataka kidogo tuende katika mahali ya First Kings chapter 17 verse 8. First Kings chapter 17 verse 8, alafu tutaenda kusoma mambo ya umaskini mmoja. Alafu nitaomba.
Neno la Bwana likamujia kusema.
First Kings chapter 17 verse 8.
Verse 8, yeah. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta, mji ulio wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamuita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamuita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe. Eliya akamwambia.
So tunaona mama mjane, Mungu amepaki chakula ya siku moja akule na mtoto yake na akufe. It's only one day. Ukitaka kujua Mungu ni Mungu. Na Mungu ametumia kunguru kwa huyo mtu ya Mungu. Ameficha mpaka maji ikakwisha, akampa direction. Mungu akupe direction ambaye hawezi mtu mwingine hawezi kupitisha wewe katika kando. Akupe direction ya kutosha.
Amen.
Direction kwa maisha yako forever.
Amen.
Direction ambaye hakuna mtu mwingine atafuta. Shetani hawezi kuondoa direction hiyo.
Amen.
Katika jina la Yesu. Akamwambia enda, kuna mama moja mwenye imani anabaki tu na only one meal, akule na akufe. Mungu atume malaika yake asingire nyumba yako, asingire watoto yako, Asingire mahali wewe unaishi, ili maadui wasije wakakuvamia.
Amen. Hallelujah. Amen.
Kama kuna kitu hatari, Mungu aweze kufanya juhudi haraka ili isichelewe hiyo kitu ikumalize. Huyu mama, wakati huyu mtu ya Mungu amefika, alikuwa na rokota only ile kuni kidogo, apike hiyo chakula, hakule na mtoto yake na akufe. Nataka ujue si mapenzi ya Mungu sisi kukufa. Mtu wa Mungu si mapenzi ya Mungu. Na we can choose kukufa au uishi. Zamani nilikuwa mgonjwa typhoid. Walikuwa nafikiri ni kama malaria. Na nilikuwa nimeenda na mama akaita watoto. Akamwambia ombeni ile Mungu arudishe baba. Na nilikuwa siwezi, nimekwisha. Na kanisa ilikuwa kwangu hapo mahali hapo Old Uganda Road. Waliomba usiku. Sasa Mungu akamwambia, mama akamwambia Mungu usiwache hii mzee aende. Hali yake ni mbaya kabisa. Mimi sitaki kuwa widow. Sitaki kuwa mjane. Na waliomba na watoto. Wakapiga magoti. Asubuhi Jumapili kanisa inaendelea. Na mimi naona niko kwa kaburi. I'm telling you kitu ya kweli. Because nisipokuambia ukweli Mungu atanipika hapa. Niko kaburini, alafu naangalia kutoka chini. Naona ile inaitwa farasi. Farasi nne, moja nyeupe, moja nyeusi, moja ni kama brown, and then kuna mwingine iko kama maroon. Imezingira hiyo Sina nguvu. Alafu walikuwa naimba wimbo ya kusema, wimbo ya kusema tuonane milele. Hiyo ni 96 or 1969. Utachek. Tuonane bandarini kule. Unaona hii Mungu alinipa, walikuwa naimba hiyo watu. Mara moja mtu akanitoa kwa kaburi, akanipitisha kwa ile barasa. Ndio naweza kusimama mbele yenu. Ndio naweza kusimama mbele yenu. Na kama huyo mama angeomba, ningeenda. So unaweza kataa kitu. Na sorcerers na takataka zote. Na kusema katika jina la Yesu hii haiwezi kuingia hapa. Na itaondoka. So usiombe ukipemberesa. Kama unaomba, omba kabisa. Kama umeokoka, okoka kabisa. Kama unataka kukombolewa, kombolewa kabisa. Na utembee na njia za Mungu na watu ambao wanaabudu Mungu. Kuna mstari mmoja nataka tuangalie hapa. So huyu mama Mungu alituma malaika yake, akatuma mtumishi wake. Ile chakula wangekula, aliambiwa unipikie kwanza na Mungu atabariki hiyo chakula. Kuna vitu unaweza kufanya na Mungu akalete miujiza yako. Kuna vitu wewe unakataa kila siku. Kuna vitu hata wengine hapa unakuwa kazini uchaamini kumtolea Mungu fungu la 10. Ndio magonjwa inakuja, unalipa 20,000, elfu ngapi, elfu ngapi. Lakini Biblia inasema unijaribu kwa njia hiyo uone kama sitakemea mharibifu kwa niaba yako. Kwa hivyo ni vile unataka kuishi. Kama unataka kuishi maisha ya maskini, usimtolee Mungu. Na mimi sitaki umaskini because it is very painful. Unaweza kuwa kijana mkubwa kama mimi, lakini kama wewe ni poor, hata saa ile mzee ameenda, hata ile kijana mdogo kama iko na mileage, yule mhubiri nasema kijana Joseph, kuja hapa omba, sugumuza. Na wewe ni mkubwa unataka kuja, nasema ngojea nitakupa nafasi. Hakuna nafasi utapewa. Poor person.
Mtu maskini.
Si rafiki ya mtu, ni rafiki ya Mungu peke yake. Maskini ni rafiki ya Mungu peke yake, hakuna mtu mwingine. Wewe umekushaita fundraising wakuje kwako, watakuja? Mimi nauliza wewe, pana angalia mimi sasa usikiki nakwambia. Hawezi kuja. Wacha fundraising. Hii mambo ya ushirika. Wakijua nyumba ya sitakusema jina. Mwenye iko ushirika huko, kila mtu atakuja. Kwa sababu kuna kitu huko. Na wengine wenu mnasema oh, sijui ushirika hapana kuja kwangu. Hujajua siri yake. Siri yake na hakuna kitu wewe unaweza kumpa watu. Hakuna chai na kunywa. Hakuna mkate. So poverty is painful. Ni uchungu. Na wale ambao mnataka kutembea na poverty, shauri yenu. Mimi nilikataa katika jina la Yesu. Lazima ukatae katika jina la Yesu.
Amen.
Yes. Kanisa yeyote ambaye ni poor, hakuna kitu utafanya. Hakuna nyumba yeyote iko umaskini, hakuna. Na kuna utajiri kwa Mungu. Mungu anapeana. Anasema ukipeana
Amen.
Unapewa, si ndio? Give and it shall be given unto you a good measure, pressed down, shaken together and running Over.
Measure. over.
Hiyo ni neno la Mungu. Na umekaa hapa mpaka Mungu akuje. Na wewe bado you are the same. Something is wrong.
Lazima tufunje. Wewe unakuwa mchoyo kwa Mungu mwenye anakupatia, alafu utaenda wapi? Huyu mama kwa sababu alitumaini Mungu, Mungu alituma mtu. Hawakukufa lakini waliishi. Lakini kuna wachane walikufa upande ile na watoto yao. Mungu akupe mwelekeo mzuri siku ya leo. Akupe njia nzuri katika jina la Yesu.
Amen.
Alafu finally 2 Kings chapter 6 verse 32. Nimewachokesha, si ndio? Andika hii mstari itakusaidia. Mambo ya inasema 2 Kings inaitwa Wafalme wa Pili 6:32.
Wa pili
Soma haraka kidogo.
Lakini Elisha alikuwa akikaa nyumbani mwake na wazee wakikaa pamoja naye. Na mfalme akamtuma mtu wa mbele yake, lakini hata kabla ya kufika kwake yule aliyetumwa akawaambia wazee, je, mwaona jinsi huyu mwana wa muuaji alivyotuma aniondole kichwa changu? Angalieni huyo aliyetumwa akifika, fungeni mlango mkamzuie mlangoni. Je, sauti ya miguu ya bwana wake haiko nyuma yake? Na hata alipokuwa katika kusema nao, tazama, yule aliyetumwa akamshukia, naye akasema, angalia, mabaya haya yatoka kwa Bwana, kwani mimi namngojea Bwana tena.
So unaona Elisha alikuwa ameona mtu anakuja, mfalme ambaye ni mgonjwa, ametuma watu aulize kama atapona. Lakini kwa sababu Elisha alikuwa ameonyeshwa huyu hawezi kupona, alimwambia hawezi kutoka kwa kitanda. Kuna watu ambao iko katika kitanda ambayo Mungu asipoingilia kati hawawezi kutoka, watakufia kwa kitanda. Na atatolewa kwa kitanda, ataenda katika wapi? Mahali wanapeleka watu waliokufa, taenda mochari. Lakini kuna watu wako katika kitanda ambaye wana matumaini kwa Mungu, wataamuka kwa sababu maombi ya mama yao, baba yao, wa ndugu zao.
Amen.
Kama kuna mtu ambaye yuko katika kitanda ni mgonjwa, Mungu leo aponye katika jina la Yesu.
Amen.
Kama kuna mmoja wapo yetu yeyote anasikia vibaya, kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu aponywe katika jina la Yesu.
Amen.
Atoke kwenye kitanda na atembee.
Amen.
Na Elisha alimwambia huyu hawezi kutoka, atakufa. Hiyo ni neno la Mungu. Nao mambo saba, sitaendelea kwa maana saa imeenda. 7 pains of poverty.
Mambo saba ya uchungu ya umaskini.
The poor are often despised.
Maskini kila wakati au kila mara wanadharauliwa.
The poor has no place.
Maskini hana nafasi.
He cannot be honored.
Hawezi kuheshimiwa.
He cannot be respected.
Hawezi kuheshimiwa.
Deuteronomy 15 verse 11. Tasoma mstari 2 alafu nitaomba.
Kumbukumbu la Torati 15:11.
Soma.
Kwa maana maskini hawatakoma katika nchi milele. Ndipo ninakuamuru na kukuambia, mfumbulie kwa kweli mkono wako nduguyo muhitaji wako, maskini wako katika nchi yako.
Mungu anamwambia Waisraeli, katika ulimwengu yote maskini hawezi kufanya nini? Hawezi isha. Kuna wale wamekubali kuwa maskini mpaka mwisho. That is why wandugu watano wanasaliwa kwa nyumba moja, wawili wanakeuka, hawataki kufuata njia ya kufanikiwa, na watatu wanafanikiwa. Kwa maana wameandikiwa watakuwa na watu maskini kwa siku zao au kwa wakati yao ya kuishi. Sasa hawa ndio unahitaji kuwasaidia.
Kama Mungu amekuinua wasaidie. That is why hata wakati tunatengeneza hapa, watu wakiona hema hapa, watu wengine wanakuja, hatuwezi kuwafukuza hawa. That is why Mungu alinizungumzia mambo ya watoto huko Sunday school. Wakati ile Mungu akaniambia nunua upatie hawa ile naitwa nini, ile kupika hiyo mambo inaitwa nini? Mandazi. Maana kuna wengine hawachakula kitu siku tatu. Mungu alinizungumzia nifanye. Tangu tufanye hiyo, hakuna siku hiyo unga imekosa. Because Mungu alinizungumzia. Na Mungu akusungumzia usaidie maskini.
Amen. Hallelujah.
Uwasikie, usaidie maskini. Maana katika Israel kulikweko, hapa Kenya iko na pale pengine. Hata tukiondoka bado umaskini, kuna wale watabaki kwa maskini. Proverbs chapter 14 verse 20. Pain of shame.
Masikini huchukiwa hata na jirani yake, bali tajiri ana rafiki wengi.
Yeah. So maskini anachukiwa hata na jirani. Because jirani anaona maskini atakuja kuniomba, si ndio? Pengine amekuja kukusalamia, atasema funga mlango. Muombaji amefanya nini? So poverty is a pain.
Umaskini ni uchungu.
It's a burden.
Ni mzigo.
It is a disease.
Ni ugonjwa.
But you are able. Unaweza kusema I'm not going to be poor anymore. Utakuwa kama David nasema I'm not going to die. I will live to see the goodness of the Lord. Naliishi.
Amen.
Naliishi.
Amen.
So we are going to pray because mambo ya poverty inaweza kuwa generational curses. Lazima ukatae.
Amen.
Hata nyumba yetu hakuna mtu naolewa mpaka akifika. Wengine wanasema ikifika 39 huwezi kufika 40 anakufa. Those are foolish. You can decide and say no, no, I'm not like the other people.
Ni ujinga, unaweza kuamua na kusema hapana.
Nimeamini Mungu na mitaishi mpaka siku yangu full years.
Amen.
Na itawezekana.
Amen.
So anasema ya kwamba, and then Proverbs 19 verse 7. Mithali 19 mstari wa 7.
Ndugu zote wa maskini humchukia, jinsi gani rafiki zake huzidi kujitenga naye. Huwafuata kwa maneno, lakini wametoweka.
So hakuna mtu rafiki ya maskini. Historically, tangu wakati Abraham mpaka saa hii hakuna. Na mpaka saa hii hakuna. Sisi wakati sisi tulikuwa naenda chondoni, mimi wale tulikuwa maskini tuliwekwa pamoja na watu maskini. Wale walikuwa nakula nyama waliwekwa pamoja watu ya kununua nyama. Because hawangeweza maskini ila hawezi kununua nyama akae na watoto yao. Na sisi tulikula hiyo sukuma na ile ya kienyeji na ukali. Hakuna nyama tulikula. Lakini baadaye Mungu amebadilisha hali yetu.
Amen. Hallelujah. Amen.
Mungu akubatilishia hali yako kuanzia leo. Akubatilishia hali yako.
Amen.
Kama watoto yako wanawekwa sababu ni maskini, umaskini itoke katika jina la Yesu.
Amen.
Na Mungu abadilisha hali yako katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Zamani the same people walitufuata. Siku moja niliamuka kama nyumba wanalima shamba ile nimeweka, tumejenga na nyasi. So nilipoenda kumwambia yule mtu na ni familia, kwa nini umefanya hivi? Akasema usipoteze wakati yangu. Nyinyi ni takataka ambao mumekaa katikati yetu na ni watu maskini. Unajua hii ni mwaka gani? 66. Mimi bado kusahau. Ukikosea mtu ni rahisi kusahau. Unajua hivyo? Lakini yule ulimkosea hawezi kusahau.
Lakini nikiangalia 66 mpaka saa hii, hawa watu walikuwa nakula nyama, hawa watu walikuwa natukana sisi, hali yao ni mbaya, kwa sababu kiburi utangulia kabla. Asubuhi ya leo Mungu haweke alama ya maana katika maisha yako na katika maisha yangu.
Amen. Hallelujah. Amen.
Simama kwa miguu yako. Baba, katika jina la Yesu, sisi ni watoto wako. Na Baba, sisi hatuna namna, hatuna namna ingine, hatuna namna ingine ambao tunaweza kujiinua au kufanya chochote. Baba, leo hii ni siku maalum, tarehe 15. Baba, unatuzungumzia mambo ya umaskini ukaondoa katika jina la Yesu. Umaskini ya kiroho, mambo ya aibu ukaondoa, umaskini naleta aibu, chochote kilicho kinyonga ambacho tunaonekana kama watu hawafai. Baba, kwa kila moja, kuanzia so number 1, number 2, number 3, number 4, number 5, number 6, so number 7, number 8, number 9, number 10, 11. Baba, tuko katika ukumbi huu na wewe pekee ndiye tunanena pamoja na wewe. Baba, umetuinua mahali hapa na watumishi wako. Sisi hatuna nguvu ya kubariki watu wako, lakini wewe una uwezo. Unatumia maneno ambayo umenipatia Baba, ili utoe watu wako walio chini ukaweka juu. Maana wewe ni Mungu wa kuinua watu kutoka kwa mafumbi na wakaweza kukaa na wafalme. Asubuhi ya leo Bwana, roho yeyote ya shetani, roho yeyote ya wachawi, roho yeyote ambao ya sirikina, roho yeyote ambao inatuchanganya, roho yeyote ambao inaleta madhara mabaya, roho yeyote ambao inaleta aibu, roho yeyote ambayo inafanya Baba tulale bila kuelewa ni nini unasema. Asubuhi ya alasiri ya leo, sema na watu wako Bwana. Inua watu wako Jehova. Saidia na kutusamehe sisi, kwa sababu wakati mwingine tunafanya maneno yasiyoeleweka. Ninaomba siku ya leo ikawa ni siku tofauti, siku ambayo umetembelea watu. Ulitembelea ile mama alikuwa anakula chakula na kukufa siku moja, lakini ulituma mtumishi wako. Baba, asubuhi ya leo, alasiri ya leo, kabla tujaondoka, hawa watu ambao ni watumishi wako wa mama, unajua yale wanapitia. Mimi siwezi kujua, wewe unajua. Unajua vijana hawa, wengine pengine wa chakula, wengine pengine ni mayatima au orphans, pengine wengine Baba hawana wazazi. Mungu wa mbinguni, maana hii ni nyumba yako, tembelea kila mmoja wao, tembelea kila mmoja wao, fanya yanayowezekana kwako Bwana. Kwangu haiwezekani, kwa wandugu zangu haiwezekani, lakini kwako nawezekana. Tembea kwa kila mtu mahali hapa, maana hawa ni watoto wako. Nimekuomba Baba ya kwamba Mungu, kanisa yeyote liye ambaye iko umaskini, hawawezi hata kujenga kanisa, hawawezi kusaidia hata watu wengine maskini. Baba, maskini itasaidia maskini namna gani? Weka rasilimali, wenye biashara weka rasilimali, wanaofanya kazi wapatie promotion. Mungu, panua hata na watoto yao. Ninakuomba Baba, tumechoka na maisha mbaya, tumechoka Baba kuchekelewa na watu, tumechoka Baba watoto wetu kufukuzwa kwa shule. Baba wa mbinguni, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye mamlaka, unayetenda yasiyowezekana. Baba, ninakusihi, ninakusihi Baba, mimi sina nguvu, lakini wewe una uwezo. Unajua mahitaji yote, unajua hali yao, unajua yale wanapitia. Wengine ni wagonjwa, wengine hawana matumaini.
Wengine Baba wamekata tamaa. Wengine Baba wana mambo tofauti ambayo haieleweki. Wengine mashamba yao wanataka kunyang'anywa. Ninaomba Baba wa mbinguni zingilie kati. Patilisha Mungu yaliyotengenezwa na waovu.
Yes.
Wewe ni Mungu ambaye una macho yako unaangalia kila mahali.
Yes.
Asante Baba kwa siku ya leo. Asante kwa watu waliofika. Tunapoondoka Baba, tangulia mbele yao, nyuma yao kila siku. Sema pamoja na wao. Tenda miujiza ndani ya maisha yao. Wamama wapanue mipaka yao, wazee wapanue mipaka yao, vijana wapanue mipaka yao. Waitwe waliobarikiwa, waitwe walio heri, waitwe watu ambao watasema ni Bwana amewatenda. Tunakupigia makofi Baba ya shukurani. Ninakupigia makofi ya shukurani. Tunakupigia Bwana. Baba uturehemu, Baba tusaidie, Baba utuokomboe kutoka kwa minyororo wa kila aina. Fanya miujiza, fanya yasiyowezekana. Baba, hatutaki tuonekane kama kanisa yeyote. Hatutaki tuonekane kama Wakristo yeyote. Wewe Mungu nabariki watu binafsi. Nena na watu wako. Na wakati tunapoondoka, tangulia mbele. Tunaomba ya kwamba Baba, kuanzia leo, kesho watu watabarikiwa. Kuanzia leo Jumapili, Jumatatu Bwana watu wako wataendelea kubarikiwa, Jumanne wataendelea kubarikiwa, Jumatano wataendelea kubarikiwa, Alhamisi wataendelea kubarikiwa, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili watabarikiwa wanapotoka na wanapoingia. Na nchi ya Kenya ukailinda. Kuna mawimbi mingi inazunguka Baba. Mambo ya politics ni nyingi na matatizo ni mengi. Kabla hatujaondoka Baba, rehemu nchi yetu, tuwe na amani, tuwe na biashara nzuri, ili watoto wetu wapate kazi. Nena na opposition, nena na president na wale wote ambao wanahusika na mamlaka. Hii nchi ni kubwa kuliko individual people. Sante Baba, maana tuko katika mkono wako, na mkono wako tutaishi, na mkono wako tutafaulu. Hakuna moja atapata matatizo katika mahali hapa. Damu ya Yesu ikatuzingira, na jina la Yesu ikaandamana pamoja nasi tangu sasa na hata milele. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na watu wa Mungu wakasema
Amen.
Na sasa Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe dhambi zetu kama nasi tusamehe waliotukosea, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele.
Amen.
Amen. Amen. Bwana watangulie, Bwana wahifadhi, awafanikishe na watajirishe na kuwapa afya nzuri tangu sasa na hata milele. Amen. Tunaomba uwepo wako.
Shirika wa Upendo, tabaki muone viongozi wenyu.